Kinyele. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba tulizoea Visit Tanzania, lakini msimu huu kifuani tumeona mengine.
Kumekuwa kuna controversies nyingi sana kwenye upande wa hivi vilabu vyetu hususan vikubwa wanapoingia wadhamini wapya. Msimu uliopita tuliona Young Africans mdhamini mkuu SportPesa na huyu mpya aliyekuja, haya namna gani ileta mivutano mikubwa kiasi kwamba ikafika mahali SportPesa wakatishia kuiburuza Yanga mahakamani. Bahati nzuri walikaa kama familia wakaliongea. This time around kuna hawa wanaitwa Wizu Wozo.
Ilikaisha.
Wizu.
Wizu, yeah, kuna hii mpya imekuja.
Eti wizu.
Najua Yanga wamejifunza kutokana na makosa waliyofanya last time hususan kwenye issue ya vipi.
Wanaitwa Wismo.
Ah, Wesmo.
Wismo, eh? Yes, wamejifunza kutokana na makosa yale waliokuwa wamefanya hapo awali.
Ah, okay.
So this time around pengine ni swala la muda tu, ama kesho kesho kutwa kabla hajaja front na kuelezea kwa kina kuhusiana na wadhamini wapya.
Kwa Simba kwa nini si ile?
Iko more extra.
More extra.
Yeah, kipo pale kinywaji cha Mo Extra kimetardadi kifuani,
Bwana sawa, tarejea vipunde bwana.
kuna extra mbili pale.
Hebu tulia kwanza bwana wewe.
TikTok. Ticking.